Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 8. Wazo letu: unapopoteza unaokota. Unapopoteza unaokota. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 12 mstari wa 24. Chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, ukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Ndugu msikilizaji, Mtakatifu Laurenti Shahidi alikuwa mmoja wa mashemasi chini ya Papa Sixtus wa pili ambao waliuawa wakati wa madhulumu ya Kaisari Valerian mwaka 258. Alipoombwa kutoa utajiri wa kanisa, aliwaonesha watesaji, walemavu na maskini kama utajiri wa kanisa. Aliicheka dunia iliyoghadhibika na kuidharau ilipombembeleza. Aliuawa na kufa kifodini. Alipoteza maisha yake akaokota utakatifu. Unapopoteza unaokota. Ni kwa kupoteza tu utajua kupata. Ukweli huu unabainishwa pia na methali ya Tanzania, asiyepoteza aokoti. Mwanafunzi anayepoteza masaa akijisomea akifaulu anapata alama nzuri. Mkulima anayepoteza debe la mahindi shambani anapata magunia. Unapopoteza muda kwa kuwaiga watakatifu unapata utakatifu. Wafuate watakatifu, kwa sababu wale ambao wafuata watakatifu baadaye wanakuwa watakatifu, alisema Papa Mtakatifu Clement wa kwanza. Ndugu zangu, bustani ya Mungu haina waridi za mashahidi tu, bali na yungiyungi za mabikira na maua ya watu wa ndoa na ya wajane. Basi kila jamii ya watu iamini wito wake. Unapopinga kufia imani yako, unabaki chembe moja ya ngano bila lengo katika maisha. Chembe ya ngano isipokufa haizai. Yesu alidokeza kifo chake kwa kutumia picha ya ngano. Afadhali kulika kuliko kupata kutu. Dunia ingepoteza mambo mengi kama pasinge kuwepo watu wa kujisahau na kulika. Walipoteza wakaokota. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Methali asiyepoteza aokoti ina maana gani? Ni kwa namna gani Yesu alipoteza akaokota? Masimulizi juu ya Mtakatifu Laurenti Shemasi na Shahidi anakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Bwana wetu Yesu Kristu, utusaidie tupoteze tuweze kuokota. Utusaidie tuwe kama chembe ya ngano inayokufa ili izae. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari unapopoteza unaokota. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu popote ulipo kupitia internet www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.